Karibu kwenye chaneli hii ya Nuhu Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Je, Pi Network ni utapeli? Wanachosema wataalam, ukweli wote huu hapa. Karibu sana kwenye Nuhu Online TV, mahali ambapo tunakujuza kwa undani kuhusu teknolojia, mitandao, fedha za kidijitali na ukweli wa mambo yanayoendelea mtandaoni. Leo tunaleta uchambuzi wa kina kuhusu Pi Network, mradi wa sarafu ya kidijitali ambao umevutia mamilioni ya watu duniani, hasa Afrika. Wengi wanajiuliza, je, Pi Network ni ya kweli au ni utapeli mwingine wa kisasa? Leo tutajibu hayo maswali yote bila upendeleo, kwa kutumia ushahidi, takwimu na maoni ya wataalamu. Pi Network ni nini? Pi Network ni mradi wa sarafu ya kidigitali kama Bitcoin au Ethereum, lakini una lengo la kuifanya sarafu hiyo kupatikana kwa watu wa kawaida kwa kutumia simu ya mkononi tu. Ulipata umaarufu mkubwa kwa sababu ya kauli mbiu yao, "Mine Pi from your phone without draining your battery." Yaani, unaweza kuchimba sarafu ya Pi kwa kutumia simu yako bila kutumia umeme mwingi au kuhitaji vifaa vya gharama kubwa. Mradi huu ulianzishwa mwaka 2019 na timu ya wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Stanford, Marekani, wakiongozwa na Dk. Nicolas Kokkalis ambaye ni mtaalamu wa blockchain na wa computer science. Jinsi inavyofanya kazi. Tofauti na Bitcoin ambapo unahitaji kompyuta yenye nguvu kufanya mining, hapa unaingia kwenye app ya Pi Network, unasaini na kila baada ya saa 24 unabonyeza button ya mine ili kuendelea kupata sarafu. Hauna haja ya kulipia chochote. Hakuna gharama ya kujiunga. Hii imefanya watu wengi waone ni rahisi na salama, lakini subiri, bado kuna mengi ya kujua. Takwimu na umaarufu. Wana watumiaji zaidi ya milioni 50 duniani. Wanapatikana kwenye Google Play na App Store. Wana mainnet ambayo imeanza hatua ya mabadiliko ya kutoka kwenye mfumo wa testnet hadi kuwa sarafu halisi. Watu wanabadilishana Pi kwa bidhaa katika baadhi ya masoko ya ndani ya jamii, peer-to-peer barter. Lakini je, Pi inaweza kugeuzwa kuwa pesa halisi ya kutumia sokoni au benki? Tutaeleza zaidi hapo mbele. Maswali makuu ya watu. Moja, je, Pi Network ina thamani gani? Mpaka sasa Pi haina thamani rasmi inayotambuliwa na masoko ya fedha ya kidunia kama Binance au Coinbase. Thamani inayozungumzwa ni ya makubaliano baina ya watumiaji tu. Mfano, mtu anaweza kusema moja pitch 1000, lakini hiyo siyo thamani halali ya soko. Watu wengine huchukua Pi zao na kujaribu kununua bidhaa kama nguo, chakula au huduma kupitia masoko ya ndani ya Pi Community. Hii ni hatua nzuri, lakini bado haitoshi kuipa sarafu hiyo uhalali kamili wa kifedha. Mbili, je, ni rahisi kupata faida? Kwa sasa kupata faida ni ngumu kwa sababu huwezi kuibadilisha moja kwa moja kuwa pesa taslimu. Hakuna soko la uhakika la kubadilishana Pi. Huwezi kuitumia benki au kufanya miamala rasmi. Kwa hiyo, mtu yeyote anayekwambia utaingiza mamilioni kupitia Pi Network kwa haraka anakupotosha. Tatu, kuna hatari gani? Hii ni muhimu sana. Kuna aina mbili za hatari zinazojadiliwa. Hatari za kiusalama. App ya Pi inakusanya taarifa zako binafsi, hasa wakati wa mchakato wa KYC, Know Your Customer, ambapo unatakiwa kupiga picha ya kitambulisho chako. Wataalamu wa usalama mtandaoni wanahoji, taarifa hizi zinatumika vipi? Zinahifadhiwa wapi? Zinalindwa vipi? B. Hatari za matumaini ya uongo. Watu wengi wanachimba Pi kila siku wakidhani watakuwa matajiri muda si mrefu. Baadhi wanadanganywa kununua vitu kwa pesa halisi ili waongezewe Pi. Hili ni tishio kubwa la matapeli wanaojificha nyuma ya jina la Pi Network. Wanasemaje wataalamu? Wataalamu wa masuala ya fedha na teknolojia wanasema hivi: Pi Network ni jaribio la kipekee la kuanzisha sarafu ya watu kwa watu, lakini bado haijathibitisha mafanikio yake. Inahitaji muda, uwazi na uhalali wa soko. Baadhi ya wataalamu wanaona Pi kama mradi wa majaribio ya kijamii, social experiment. Wengine wanahisi ni mradi wa muda mrefu wa ukusanyaji data.
Hakuna uthibitisho wa moja kwa moja kuwa ni utapeli, lakini pia hakuna ushahidi thabiti kuwa ni mradi salama na wenye mafanikio ya kifedha. Maoni yetu Nuhu Online TV. Huu ni mtazamo wetu wa kweli. Pi Network si lazima iwe utapeli, lakini bado haijathibitisha kuwa ni chanzo halali cha mapato. Kama hujapoteza pesa, huwezi kusema umedhurika, lakini unaweza kupoteza muda na matumaini. Kwa hiyo tumia Pi kwa busara, usifanye maamuzi kwa msisimko na usiweke taarifa zako muhimu kirahisi bila kujua zinatumika vipi. Hitimisho. Kwa ufupi, Pi Network si utapeli wa moja kwa moja kwa sababu haikulazimishi kulipa pesa. Lakini si uhakika wa mafanikio pia kwa sababu haijawahi kuthibitisha uwezo wake wa kifedha kwa kiwango kikubwa. Kuwa makini, soma zaidi, uliza wataalamu na usikubali kushawishiwa na watu wanaosema utatajirika haraka. Shukrani. Asante sana kwa kutazama video hii hapa Nuhu Online TV. Ikiwa umejifunza kitu leo, tafadhali gonga like. Andika comment yako. Je, wewe una maoni gani kuhusu Pi? Usisahau kusubscribe kwa video nyingi zaidi kama hii.